Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama waganga wa kienyeji wanaweza kuvibadilisha vitu vikaonekana, kama mganga au wachawi wanaweza kubadilika wakaonekana kama watu fulani, si zaidi sisi tuliookoka tunaweza kubadilisha mambo yaliyoonekana kama milima kwetu yakawa tambarare katika jina la Yesu. Yaliyoonekana kama hatuwezi yakaonekana kuweza katika jina la Yesu. Hata kama tuliona masomo ni magumu, lakini bado Bwana anaonekana upande wetu kututetea katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nyakati ambayo tunaona waganga wana nguvu kuliko, kuna wakati tunaona wachawi wana nguvu kutuliko. Kama wachawi wanaweza kusafiri kwa usiku wakaenda mahali na wakarudi, na sisi tuna uwezo huo katika ulimwengu wa roho wa kwenda mahali tukafanya jambo na likatokea katika jina la Yesu. Unaweza ukawepo Dar es Salaam ukaitabiria ardhi iliyopo kwenu, na ardhi ikasikia, na ardhi ikakubali, na ardhi ikatii, kwa sababu unayo nguvu zaidi ya wale katika jina la Yesu. Haleluya. Kama kwa waganga wa kienyeji yanapelekwa majina na bado wale watu madhara yanawapata, tuna uwezo wa kufanya hivyo katika ulimwengu wa roho. Wagonjwa walioko mikoani tukayaleta majina yao madhabahuni na Bwana akafanya. Ni vile hatujaamua kukubali kwamba tuna Mungu aliye hai na ni Mungu mwenye nguvu. Haleluya. Ujue Mungu uliye naye ni yupi. Ukiwa na Mungu wa mashaka, ukiwa na Mungu wa kuogopa, ukiwa na Mungu ambaye hasikii, hicho ni kilio. Lazima uwe na Mungu kwanza anayejibu. Lazima uwe na Mungu mwenye nguvu. Lazima ujue mimi nina Mungu wa namna gani maishani mwangu. Ukijua Mungu uliye naye, utatembea kifua mbele, hautaogopa jambo lolote, kwa sababu unajua mimi hapa nilipo hapa, mimi nina Mungu aliye hai. Shika, unanielewa mwana wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wengine hawanielewi, ndio maana hata amina imekuwa ya nguvu. Elia ukiangalia amefanya mambo mangapi huko nyuma? Ni mengi. Imefika maelfu ya watu wamekuja kumwabudu Mungu Baali. Alafu Elia anamwamini Mungu wake. Ningekuwa mimi na wewe yamkini tungeogopa umati wa watu. Yamkini tungesema tunaogopa kumtaja Mungu tuliye naye. Kuna wakati ambapo hata manabii wakikutabiria mauti, waambie hapana, Mungu wako anaiona mauti kwangu, lakini Mungu wangu amenipa uzima. Hakuna katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Usiseme kwa sababu ni mtumishi mwenzako tuko naye kanisani amesema nitakufa kesho. No, kwa sababu una Mungu aliye hai ni lazima uishi. Biblia inasema hatutakufa ila tutaishi, tuyasimulie matendo makuu ya Bwana. Hata kama kuna watu wamesema ugonjwa nilionao lazima utaniua, ninasema hapana, hapana, kwa kuwa Mungu niliye naye anaweza kuniponya. Haleluya. Jana kuna dada mmoja akanipigia, anaabudu kanisa fulani huko Manzese. Kaka Shedrack, naomba uniombee sana, mama yangu anaumwa. Nikamwambia anaumwa nini? Akasema mama yangu kweli anaumwa figo na amefikia katika hatua mbaya, na wanasema kwamba ana uvimbe sijui ndani. No, sio figo, yani ni sijui saratani. Basi nikamwambia Mungu atamsaidia. Akasema yani mimi nimeshakata na tamaa. Nikamwambia kama umekata tamaa kwa nini umenipigia simu? Nimekupigia tu uniombee. Nikamwambia mimi nitakuombea, lakini kama wewe hauna imani, kama wewe huamini atapona, mimi hata nikiomba ni bure. You have to believe first kwamba huyu Mungu atamponya. Usiwaze mauti kwamba ninavyoona nimekata tamaa atakufa. No. Kiri ushindi kwamba ninauona uzima kwa mama, naomba uniombee ili itimilike. Tunapoomba linatokea. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia mimi mama yangu ameumwa figo. Tukaanza kumfanyia matibabu mpaka mimi naacha chuo. Lakini namna alivyopona ni kwa namna ya ajabu kabisa. Alafu Mungu alimponya, lile tatizo halipo tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Mama yangu alikuwa na tatizo, alikuja kuniambia juzi alipokuja hapa. Kuna kipindi mimi nahangaika tafuta hela kwa ajili ya matibabu ya figo. Kwa hiyo mama amwambia nini? Ini ndio linachuja sumu. Nini? Wanasayansi.